Na tukirejelea kaunti ya Samburu ni kwamba utamaduni pamoja na ukosefu wa elimu kuhusu mbinu za kupanga uzazi ni miongoni mwa sababu ambazo zimechangia kuongezeka kwa umaskini katika kaunti hiyo.
Hali hiyo imesambaratisha ndoa nyingi huku watoto wengi wakikimbia mitaani. Johnston Keti anaarifu zaidi.
Ni katika kijiji cha County Council mjini Maralal ambapo ni mojawapo wa vijiji vingi ambavyo umaskini umekithiri katika kaunti ya Samburu. Tunakutana na Mama Alimlim Lokitamba mwenye umri wa miaka 28 akiwa nyumbani kwake pamoja na watoto wake 6. Anasema aliachwa na mumewe ili kuondokea mzigo wa kuwalea watoto hao wenye umri kati ya miaka 3 hadi 16. Ingawa anataka wanawe wote wapate elimu ili waishi maisha bora baadaye, Alimlim anahofia kuwa hataweza kutimiza hiyo ndoto. Kulingana naye, angejua mapema mbinu za kupanga uzazi angezitumia.
Ningejua singefika hapo nimefika sahi, singepata hao watoto wote.
Mita chache tu kutoka nyumba ya Alimlim tunakutana na Ann Chulen ambaye ni mama wa watoto 4 akiwa na umri wa miaka 25. Yeye anatueleza ni kwa nini hatumii mbinu za kupanga uzazi.
Hata mimi mwenyewe nilitumia miaka 3. Tumia miaka 3 nikaanza kubleed, nikaanza kugonjeka. Sasa nikaamua kuachana naye kwanza. So nikaamua basi kusawa. Tunaona sasa watoto wamekuwa wengi, sitoshe hatuna kazi yenye tunafanya. Unaamua tu kusaa basi.
Baada ya kumsikiliza Chulen, tulimtembelea muuguzi Emily Lemoge katika kliniki yake mjini Maralal ambaye amesikitishwa na jinsi ambavyo utamaduni umekuwa ni kikwazo kwa jamii ya Wasamburu kukumbatia mbinu za kisasa za kupanga uzazi. Asilimia kubwa ya akina mama wanaopanga uzazi katika kaunti hii wanafanya hivyo kisiri bila kuwahusisha waume wao ambao wanaonekana kupinga uamuzi huo kwa msingi wa utamaduni.
Wamama wetu wengi hawahusishi wazee wao, wengi wanafanya family planning kisiri. Ndio maana unakuta wengi sana wanapenda kutumia shindano ya miezi 3, kwa sababu hiyo ni kitu ambaye sasa hakuna vile mzee atajua anatumia njia ya family planning.
Kulingana na chifu wa Maralal Selina Lemakara, ukosefu wa elimu kuhusu mbinu za kupanga uzazi umechangia katika kuvunjika kwa ndoa, hali ambayo imewalazimu watoto wengi kukimbilia mitaani.
Kwa hiyo tunaomba uhamasishaji juu ya family planning kwa wananchi ama wakazi wa Maralal Town.
Mratibu wa afya ya uzazi katika kaunti ya Samburu, Katra Lelesit, anasema kuwa upangaji uzazi katika kaunti hii umeimarika kutoka asilimia 22 mwaka wa 2014 hadi asilimia 39 mwaka huu.
KDHS report 2014, we were 22%, but because the research has not been done again, so according to our DHIS, we are 39%.
Nikiwa nimesimama katika lango kuu la hospitali ya rufaa ya Samburu, 9 yamesemwa, la 10 ni je, ni jambo la busara kuwa na watoto wengi usioweza kuwamudu? Tafakari hayo. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Johnston Keti.